Mungu ambaye atakuja muda sio mrefu. Yesu ambaye ametumwa kuja kutuchukua sisi, kuja kutufundisha sisi, kuja kutuelekeza sisi, kuja kutusaidia sisi, kuja kwenye kilipu za jana. Kuna kilipu moja nasema Yesu alichagua wanafunzi. Alipowachagua wanafunzi, alihakikisha amechagua waaminifu. Lakini jamaa moja ilichomeka kule. Kumbe mwanzo ilikuwa uaminifu, uaminifu kwanza, halafu baadaye unashindwa uaminifu. Kwa hiyo mbinguni tunakuta mitume, ila Yuda hatumkuti. Bwana asifiwe. Mbinguni tunakuta mitume, ila Yuda hatufanyeje? Na wale wote wadokozi na wale wote wenye dhambi hatutawakuta kule, tutawaacha huko duniani. Sasa kabla hatujawaacha duniani, kwa kuwa wana nafasi ya kuwaita wenye dhambi, basi tusimame juu tuwaite wenye dhambi waje tuwaombee, kama wapo, kama hawapo tumalize twende kwenye ibada nyingine. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Simama juu. Tupate waimbaji wawili watatu hapo walituongoze. Baba, nakutukuza kwa neema yako. Neno lako nimewaliwasilisha kama Bwana ulivyolisema, kama wewe ulivyotarajia katika mipango yako yote. Tumefikia mahali hapa Bwana. Wabariki wote waliosikia neno lako, wainue na kuwaongoza. Zaidi sana ulikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Katika nyumba hii, katika kanisa hili kuna watu ambao Bwana unapenda kuwaokoa na unapenda kuwaponya, lakini pia unapenda kuwasaidia, kuwainua, kuwabariki, kuwauisha. Unapenda kanisa lako lisimame imara katika nyanja zote. Kanisa lako unapenda libarikiwe, libarikiwe katika jina la Yesu. Naamini Mungu utafanya makubwa. Yesu utafanya makubwa. Baba utafanya ajabu ya kutisha hata kwa watazamaji wa Facebook, watazamaji wa YouTube. Wewe Mungu waongoze, wewe Mungu wasaidie, wewe Mungu waimarishe, wewe Yesu waimarishe. Naomba nikiamini Mungu utafanya katika jina la Yesu. Amina. Karibuni tuabudu.
Damu ya Yesu, damu
Tunakwenda kuomba Mungu, tulikuwa tumekusubiri wewe.